Gilly Bonny Online TV.
Suala la Wazanzibari kubaguliwa hususan Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan limeibuliwa tena bungeni na Mheshimiwa Mohamed Issa Said baada ya kuongelewa kwa habari za pasipoti za kwenda Zanzibar, na kumekuwepo na michango mbalimbali ya mawazo ya Tanzania tulidhani imetosha. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim leo akizungumza kwenye kongamano la wanahabari amesisitiza kuwa watu wa namna hii ni wa kupuuzwa kwa kuwa wanahatarisha muungano. Je, Dokta, hili kwako lina tafasiri ipi?
Nashukuru sana waandishi wa habari na kama kawaida nijitambulishe, ni Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Freda, na nimekuwa pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi katika vyombo vingi vya habari vilivyoko nchini lakini na vilivyo nje ya Tanzania. Napatikana mara nyingi kwenye nambari zangu za simu za kiganjani 0658 222 444, 0658 222 444. Nashukuru kwa swali lako na sitachukua muda mwingi sana kulijibu. Umeeleza kwamba swala la kubaguliwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na ubaguzi kwa ujumla wake kwa Zanzibar, kwa Wazanzibari liliibuliwa na likajadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na kukatokea maoni mengi. Na sasa tena Mheshimiwa Mohamed Issa Saidi, kama atakosea jina lake atanisamia, Mheshimiwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliibua tena. Na baada ya kuliibua Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, akizungumza na vyombo vya habari vya mitandao, nafikiri Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii Tanzania, Jumikita, amelizungumza hilo kwamba inabidi tupuuze wale wanaotaka kuleta mambo yanayopelekea kutaka kuvunja muungano. Sasa unataka maoni yangu? Naomba labda nianze kwa kuwakumbusha Watanzania ambao hawakuiona clip ya Mheshimiwa Mohamed Issa Said ili wajue tunaongelea nini. Ina make more sense wakajua kwani eti aliongea nini. Nimekuwa nikiona watu wanaweza kucomment kwenye Instagram, kwenye Facebook, na nitakwenda haraka dakika moja mbili. Kwa mara ya pili Mheshimiwa Mohamed Issa Saidi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama na kuzungumza kwamba ubaguzi umekuwa ukiendelea dhidi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo mimi naliafiki, ni kweli Mohamed Issa Saidi yuko sahihi, na akasema naogopa kwa sababu na mimi Mohamed Issa Saidi naweza kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku moja na nikajikuta nabaguliwa, which is very good. Aim high so that your failure is a success. Anaweza kuja kuwa rais alafu akabaguliwa. Anaweza kuwa rais wa Zanzibar Mohamed Issa Saidi au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akabaguliwa. Nadhani alikuwa anamaanisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa alipokuwa akiendelea kutoa hoja yake Mheshimiwa Mohamed Issa Saidi, kulitokea taarifa tatu. Kanuni za taarifa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokuwa amesimama mtu anazungumza ni tatu, hazizidi taarifa tatu. Kwa hiyo zilitokea taarifa. Taarifa ya kwanza ilitoka kwa Mheshimiwa Anatropia Theonesti. Huyu ni mbunge wa CHADEMA viti maalum. Akamwambia Mohamed, sikiliza, wewe ndio ulileta masuala ya passport kwenda Zanzibar, kwamba tutumie passport wa Tanzania bara kwenda Zanzibar. Sasa tena unasimama kulalamika kitu gani? Haya, mwenyekiti akamuuliza Mohamed, Mheshimiwa mbunge, unapokea taarifa? Siipokei. Akaendelea kuzungumza, akaja Mheshimiwa Kunambi. Kunambi akaomba taarifa na akapewa nafasi. Taarifa, taarifa. Kunambi akasema hivi, Mheshimiwa mbunge, wewe Mohamed Issa ni Mtanzania, si Mzanzibari. Haya, mwenyekiti akamuuliza, unapokea taarifa? Siipokei. Haya, akaendelea kuzungumza, akaja mtu wa tatu tena, mheshimiwa mbunge wa tatu, Conchesta Rwamlaza, CHADEMA. Kunambi yeye ni CCM. Conchesta Rwamlaza akamwambia, sikiliza Mohamed, mheshimiwa mbunge mwenzangu, sisi Watanganyika, watu wa wedha ni Watanganyika, wa Tanzania bara na nyinyi watu wa Zanzibar ni kitu kimoja, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mbunge, unapokea hiyo taarifa? Mwenyekiti anamuuliza, siipokei. Kwa hiyo taarifa zote tatu akawa amezikataa kuzipokea. Ndio kilichotokea. Na kukawa na mjadala mwingi na umeona kwenye mitandao ya kijamii baada ya hapo, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ameweza pia kulizungumzia katika mkutano wake wa JUMIKITA, Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii Tanzania, ambao natumai ulifanya nafikiri ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama sikosei. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitolea maelezo hayo. Sasa niseme hivi, una shida iko wapi? Tatizo lililopo ni kwamba unapokuwa na muungano kama tuliokuwa nao sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba kunakuwa kadiri miaka inavyokwenda, msipoweka checks and balances na ku strengthen base ile, unakuta kunakuwa kuna kitu tunasema conflicting minds au conflicting ideas. Kumbuka vijana wengi wamezaliwa baada ya mwaka 1964 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asilimia kubwa kama sikosei, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika Tanzania. Na kwa hiyo kwao muungano umekuwepo kabla, lakini kadiri mambo yanavyokwenda yanabadilika kisiasa, kijamii na kiuchumi, unahitaji muungano nurturing ya namna fulani. Muungano kawaida unapitaga katika unaweza iko mara mbili, ni subjective na ni objective. Kwa vipi? Muungano unaweza ukaenda kwa miaka yote bila mtikisiko wala mikiki mikiki. Muungano mwingine unaweza ukaenda na mikiki mikiki. Kwa hiyo inabidi ujipange wewe mwenye muungano kwamba unakwenda na lipi. Hakuna formula iliyokuwa kamili ya muungano. Mimi ni muumini wa muungano. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, mimi ni muumini wa muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Zanzibar na Tanganyika mwaka 64 na kuform Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mpenzi wa muungano, naamini katika muungano na nasapoti muungano. Hilo lijulikane wazi. Lazima ni declare interest zangu kwanza kwamba mimi nayezungumza ni mtu ambaye ningependa kuona muungano upo. Upo katika fomu gani? That's another question. Hii ya sasa ya serikali mbili mimi naikubali zaidi, ila sivunji mawazo ya Watanzania watakayokuja nayo wakati wowote ule wa kusema tuwe labda na serikali tatu au serikali moja au serikali ngapi. Nachotaka mimi ni kuona muungano hauvunjiki. Hilo kwangu ndilo basic, kwamba muungano unaendelea kuwepo. Naposema mikiki mikiki inayokuwepo katika muungano, naomba tuelewane. Shida ni nini? Linakwenda linarudi, linakwenda linarudi. Nitachukua mifano michache ya nchi kadhaa. Na napochukua mifano hii, naomba waandishi wa habari na Watanzania mnielewe. Nimekuwa ni mimi na watu wengine tukitoa mifano ya nchi kadhaa, halafu Watanzania wanasema msitulinganishe sisi na hizo nchi nyingine. Kwa nini tulinganishe sisi na Uingereza? Sasa mimi nataka niwaulize, Tanzania hii tajiri hii, tajiri kabisa, yenye almasi, yenye dhahabu, yenye tanzanite, yenye kahawa, yenye chai, yenye pareto, yenye korosho, yenye utajiri wote. Unajua tuna utajiri waandishi wa habari kuliko nchi nyingi za Ulaya, hao wanaotupa misaada, kuliko nchi nyingi za Asia, kuliko nchi nyingi za Latin America. Tuna utajiri sisi. Wakati mwingine watu walichotuzidi sisi, wametuzidi akili tu. Na sio akili, akili tunazo nyingi. Watanzania mnisamee, wametuzidi ujanja. Ujanja anaosema Yoweri Kaguta Museveni, mnamjua? Rais wa Uganda, Mzee Museveni. Soko la kahawa duniani kwa mwaka dola za Kimarekani bilioni 40. Naomba kurudia. Soko la kahawa duniani dola za Marekani bilioni 40. Ndio total value ya biashara ya kahawa. Wanaolima kahawa katika hela hiyo wanapata dola bilioni 4 tu, 10%. Dola bilioni 36 zinakwenda kwa mtu ambaye hajui mche wa kahawa, wala inalimwaje, inavunwaje, inasagwaje na kadhalika. Ndio wanaokula dola 38 bilioni. Mlimaji wa kahawa duniani ni according to Yoweri Kaguta Museveni, aliitoa, ina hakuna aliye challenge. Mlimaji wa kahawa duniani anapata dola bilioni 4. Wasioijua kahawa inalimwaje, inafanya mche wake ukoje, shamba liko wapi, wanapata bilioni za. Sasa tukikompare wakati mwingine tukasema tujilinganishe na nchi, tunasema sisi msitulinganishe na wale, wakati sisi ndio matajiri wakubwa na sisi ndio wenye kila kitu. Kwa hiyo tutaendelea kujilinganisha na wale. Sasa twende katika mada kwamba tuangalie watu waliounganika, si ndio? Tuanze na Soviet Union. Unaikumbuka nyinyi Urusi?
Ilianza 1917 ilipoanza dhana ya ukomunisti. 1922 tukawa na muungano wa Soviet, wanaitwa wa Soviet. Nchi 15 zikaunganika. Mojawapo ni Ukraine, hii ambayo Urusi, Russia inapigana nayo leo. Walikuwa na muungano. Umedumu kwa miaka mingi sana. Mwaka 90 Rais Gorbachev wa Russia akaleta wazo la kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na kuwa na rais mmoja wa Russia. Russia presidency, si ndio? Ikaleta vurugu. Ikatia vurugu wakati wa Michael Gorbachev, akaja Yeltsin pale tarehe 26 Disemba mwaka 91, Soviet Union iliyodumu almost kwa miaka 100 ikafa. Haipo. Ikasambaratika. Hiyo ni mfano mmoja. Afrika Mashariki mwaka 1967 tulikuwa na muungano wa nchi za East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Mwaka 1977 ule muungano ukafa kwa zile nchi tatu. East Africa Community ilivunjika baada ya miaka 10. Mnakumbuka au mnasahau? Yule Kapteni Aziz aliyepewa hela na rais wa awamu ya 5 airport, mmemsahau? Milioni 10, milioni 10, milioni 100. Yule bwana alipata hela nzuri bwana. Siku ile nikataka kumfuata lakini rais akampa polisi wamfuate nyuma. Yule bwana wakati jumuiya inavunjika, unajua kilichofanyika? Jumuiya ilipovunjika ya Afrika Mashariki mwaka 77, kilichokuwa kwa mtu ndio kilichobaki. Ilikuwa ni kama mke na mume mnagombana, si ndio? Huyu anaondoka na TV, huyu anaondoka na redio, huyu anaondoka na sufuria, huyu anaondoka na kochi. Kilichotokea ni kwamba mali za jumuiya zilizokuwa Tanzania zilibaki Tanzania, zilizokuwa Kenya zikabaki Kenya, zilizokuwa Uganda, sijui kama Uganda taliambulia kitu. Sasa tulikuwa na hii treni hii ilikuwa inaitwa East Africa Railways. Ndege zetu zilikuwa zinaitwa East Africa Airways. Meli zetu hizi za nini zilikuwa zinaitwa East Africa Vessels, melis. Siku muungano East African Community inavunjika, MV Victoria. Hii mnaisikia MV Victoria hii. Bahati nzuri ilikuwa kwetu. Ilikuwa imetoka nadhani Kisumu, ikawa iko Tanzania, tukaichukua sisi. Umeona hiyo? Mabehewa ya treni yaliyokuwa kwetu yakabaki kwetu, yaliyokuwa Kenya yakabaki Kenya, yaliyokuwa Uganda na vichwa vya treni yakabaki kule. Kapteni Azizi alikuwa Mombasa na ndege yetu. Wakamwambia jumuiya imevunjika, ndege inabaki Kenya. Huyu ambaye mlimuona rais wa awamu ya tano anampa hela airport milioni 10 kumshukuru kwa tendo hilo. Yule bwana akaamua kuondoka na ndege bila kuruhusiwa na control na mruhusu ndege. Wakamwambia Azizi usiondoke, akasema naondoka. Usiondoe ndege hatujakuruhusu, akaambia naondoka. Akaileta kwenye runway. Runway pale ni kwamba sasa naondoka, ile inaitwa runway. Akairusha bila kuruhusiwa na controller. Kapteni Azizi akaileta Tanga. Ndio ndege ya kwanza tukaenda kuanzishia Air Tanzania, ndege ya kwanza ilikuwa inaitwa East Africa Airways, tukaform shirika letu la ndege. Muungano ukafa. Mliona anapewa milioni 10 airport kwamba ulifanya kitendo kizuri kutuletea kale kandege kamoja siku ile, tukaanzishia shirika. Ile zilizobaki Kenya alichukua, zilizobaki Uganda kila mtu alichukua lake, na sisi meli ile tukachukua liwalo na liwe. Mpaka mwaka 99 tarehe 30 Novemba kama mnakumbuka, wakasaini tena treaty marais wa Afrika Mashariki kurudisha jumuiya. Na tarehe 7 Julai mwaka 2000 tukaanza upya. Na tumeongeza na Kongo, tumeongeza na Sudani ya Kusini, na itaendelea. Tusipofanya kufanya mchezo inakufa kama ile ya kwanza. Ndio maana ya muungano. Mnaelewa vizuri? Nimetoa mfano wa Urusi, nimetoa mfano wa jumuiya ya kwetu wenyewe ya Afrika Mashariki. Lakini iko mifano ambapo muungano umedumu kwa miaka mingi. Mmoja ni huu wa kwetu wa Zanzibar na Tanganyika. Miaka 60 sio mchezo. Kumbe muungano unaweza ukadumu hata kwa miaka 100, hata 200. Tuangalie Uingereza. Uingereza wameunganika Great Britain. Great Britain ni Wales, Scotland na England mwaka 1801. 1801 ni miaka 200 iliyopita. 1801 na Northern Ireland na Ireland, England, Wales na Scotland. Ilipokuja mwaka 1922 Ireland ikaanza kuwa na shida ya kuwemo katika ile jumuiya, si ndio? Kwa hiyo Ireland ya kusini ikaondoka, ikabaki Ireland ya kaskazini. Ndio maana tuna Wales, tuna England, tuna Scotland na Northern Ireland. Lakini toka hiyo 1922 mpaka leo 1922 ule muungano upo unaitwa United Kingdom, UK, ambaye ilianza na Great Britain na UK mwaka 1801.
Watu wamekwisha unganika, wapo mpaka leo. Kumbe muungano wa muda mrefu pia unafanya nini? Unawezekana. Hilo linawezekana. Tatizo linakuja katika mitazamo na thinking za watu mara kwa mara kwamba ni nini kiende katika muungano na mawazo ya watu. Mtakumbuka wakati wa JK, mzee wa Msoga, rais wa awamu ya 4, ilikuja upepo hapa unaitwa Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi, Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi. Mmesahau? JK akaenda bungeni, tafuteni clip ipo, akaliambia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaambia huu ni upepo utapita. Mimi nikamwambia mtu mmoja utapita lakini utarudi. Huu utarudi huu. Akaniambia hapana, hii imeisha. Haijarudi sasa. Imerudi tena hii. Imejileta, imekuweko tena. Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi. Tunataka passport, mwende huku, mwende huku. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yanatokana na mitazamo. Na mitazamo hii inakuwa ni what you think. Nitatoa mfano wa mwisho kwamba imewahi kutokea kwamba nadhani ni Machi mwaka huu, Fatuma Karume aka Shangazi, mnamfahamu si ndio? Fatuma Karume aka Shangazi alipost. Ukitaka kuitafuta ile, wewe nenda katype kwenye YouTube, Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi, au kwenye Twitter itajileta tu. Fatuma Karume akasema hivi, akamkoti Mzee Mwinyi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Mzee nani? Mzee Ruksa. Mzee Ruksa alisemaje? Alisema ukiwa na mawazo kwamba Zanzibar ni mkoa na si nchi, si ndio? Utakuwa umekosea. Zanzibar ni nchi na si mkoa. Akasema Mzee Mwinyi, ukilala usiku ukaota kwamba Zanzibar si nchi, ukiamka asubuhi inabidi uombe msamaha. Ukilala ukaota kwamba Zanzibar si nchi, ukiamka asubuhi inabidi uombe msamaha. Hayo ni maneno ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze. Fatuma Karume akayaweka. Alipoyaweka tayari comment zikaja, nadhani ni Machi mwaka huu, kwamba Zanzibar si nchi. Commentator wa kwanza huu mtaikuta kule. Kwani kama ni nchi mbona haina kiti Umoja wa Mataifa? Si ndio mnayokutana nayo waandishi wa habari kwenye comment? Mbona haina kiti Umoja wa Mataifa? Fatuma Karume akajibu akawaambia England, Wales, Scotland na Northern Ireland ni nchi, lakini hazina kiti Umoja wa Mataifa. Lakini ni nchi zile, hazina kiti. Kiti ni cha United Kingdom, lakini zile ni nchi. Kumbuka Northern Ireland inalo bunge, inayo katiba, inayo mtawala wake anaitwa First Secretary. Wales inayo katiba, inalo bunge, inayo First Secretary. Scotland inayo katiba, inayo bunge, inayo First Secretary. England ndio haina hiyo. Lakini wote hawana siti Umoja wa Mataifa. Wakamjibu wengine wakasema sasa kama ni hivyo sijui nini na nini, unajua tena kwenye mtandao. Lakini naleta mawazo haya, uone hizi conflicting minds. Sasa juzi, majuzi tu hapa, siku mbili tatu nne, Othman Masoud Othman, mnamfahamu? Makamu wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ACT Wazalendo, si ndio? Akasemaje? Akasema Zanzibar kuna vitu inafanya kwa hisani tu. Tunataka Zanzibar ikiwa nchi inayojitegemea peke yake, independent country, yenye kuweza kufanya maamuzi yasiyokuwa ya hisani. Huyo ni Othman, anaitwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa serikali, naweza kusema jirani, mapinduzi siwezi kusema mapinduzi ya Zanzibar. Ndiye amesema juzi, hana hata siku tatu nne. Akasema hivi. Sasa lakini yuko kwenye serikali ya muungano, si ndio? Ni makamu wetu wa kwanza wa rais Zanzibar, si ndio? Yuko kwenye serikali ya muungano. Na hicho cheo hajakikataa. Amejiuzuru Othman. Hajawahi kujiuzuru. Si makamu wa kwanza wa rais kidogo, si ndio? Bodyguard kidogo na kagari kagazuri kidogo, eh? Lakini anasema Zanzibar anaitaka Zanzibar ambayo ni independent country na inayofanya maamuzi bila kuwa na hisani ya bara. Sasa hilo la Othman juzi likanileta kwa Mohamed Issa. Mohamed Issa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na namshukuru Kassim Majaliwa Majaliwa Mheshimiwa Waziri Mkuu amenizungumza. Sasa wewe, ngoja niwaeleze waandishi wa habari. Wewe ni mbunge wa Bunge la Jamhuri, umeapa, si ndio? Uko ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kunambi anakuambia wewe ni Mtanzania, unampinga Kunambi. Kubaliane naye. Mohamed Issa, ningekuwa mimi Mohamed Issa, sitaki kumsemea, ningesema hivi, sikiliza Kunambi. Mimi ni Mtanzania lakini pia ni Mzanzibari. Hiyo mimi naikubali. Au tuendelee? Mimi ni Mtanzania lakini pia ni Mzanzibari. Mimi nafikiri hiyo ingekuwa na point kubwa zaidi, kwa sababu tukubaliane waandishi wa habari, Zanzibar hakuna makabila, si ndio? Kwa hiyo wewe Mtanzania unaweza kusema mimi ni Mtanzania lakini ni Mkuria. Wako watu wanaitwa Wakuria kule, hawajui kusoma wala kuandika, wanakaa mkoa sijui wa Mara kule, hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawana magari mazuri, hawajui hata kuvaa vizuri, wanaitwa Wakuria. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni Mtanzania, wanaitwa Wakuria, hawana akili, mpaka wafundishwe fundishwe tu na Wahaya na watu wengine ndio wanaweza kujua hata kuandika na kusoma. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni Mtanzania lakini ni Mkuria, mimi ni Mtanzania lakini ni Mzanaki. Hawa Wazanaki wengine hawana akili, wako kule wengi tu, kina nani wale. Mimi ni Mtanzania lakini ni Mjita. Mimi ni Mtanzania ni Mshashi, ni Mruli, ni Msegwe. Mimi ni Mtanzania ni Mnyakyusa. Mimi ni Mtanzania ni Mhehe. Mimi ni Mtanzania ni Mnyaturu, ni Mtaturu, ni Mundorobo, ni Mumangati, ni Mrangi, ni Mgogo, ni Mruguru, ni Mkaguru. Unaweza kusema hivyo, haizuiwi. Mimi ni Mtanzania ni Mnyakyusa. Au sio? Au nini ile kabila wale wa Mzengo Pinda wale. Nawapenda sana wale. Mfipa, ni Wafipa wale. Si ndio? Mtoto wa mkulima. Unaweza kusema hivyo. Sasa Wazanzibari kule hawana kabila. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu akisema mimi ni Mtanzania lakini ni Mzanzibari, hilo halina shaka, si ndio? Hana shaka, yuko sahihi kwa sababu Zanzibar kuna makabila. Kwa hiyo naomba Watanzania tukubaliane kitu kimoja. Waheshimiwa ndio wa habari. Mtu kwangu mimi na niko na stand kwa challenge, akisema ni Mzanzibari ni haki yake. Ni Mzanzibari na ni haki yake, kama wewe unavyosema mimi ni Mkuria. Hana kabila yule. Ni haki yake kama wewe unavyosema mimi ni Mnyarukoro, Kamwene mnogage ni mnofale makasi yale Wairinga. Ni haki yake kama Makonde wana Nanyamba, panaitwa Nanyamba kule. Kwa kina Katani Katani. Ni haki yake kama Mfipa, ni haki yake kama Muha wa Kigoma, ni haki yake kama Mruguru wa Morogoro. Kwa hiyo mtu akisema mimi ni Mzanzibari, ni haki yake kabisa aitwe Mzanzibari. Nasema hivi kwa nini waandishi wa habari? Kwenye mitandao inaanza kuonekana kama kuitwa Mzanzibari tayari ni kosa kubwa. Hapana, hapana, hapana. Lazima Uzanzibari uwepo. Tunachokataa ni kumbagua Mzanzibari. Tunachokataa ni mtu kuubagua muungano wetu na kusema hivi, hii nchi ni moja, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama ina makabila yaliyobaki huku 120 na ina watu ambao wanaitwa Wazanzibari, kuitwa Mzanzibari is not a mistake, sio kosa, ni haki na ni halali ya watu wa Zanzibar kuitwa Wazanzibari. Na wakija huku hamwaiti Wazanzibari bara, mnawaita Wapemba. Pemba ni kisiwa kimoja katika vile visiwa vinavyounda Zanzibar. Zanzibar ni Unguja ni kisiwa, Pemba ni kisiwa, halafu tuna visiwa vingine vingi zaidi ya 30 vikiongozwa na visiwa vikubwa kama Tumbatu, kama Kojani, kisiwa Panza na vingine. Hiyo ndio Zanzibar. Sasa wakija huku wote bara, pale kwa nani? Kwa Mpemba. Chipsi kwa Mpemba, duka lile la Mpemba. Basi tubaita Wapemba, wala haina shida, wala hata Waunguja tukaita Wapemba, wala wanakasirika. Mpemba unga upo, upo. Mpemba chips zipo, zipo, which is fine, au sio? Kwa hiyo kuitwa Mzanzibari isiwe ni tatizo kubwa sana. Tunachokikataa au ninachokipinga mimi ni kule kwenda kubaguana. Kwenda kufanya nini? Kubaguana. Na nakubaliana na Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, kuwa na kauli zinazotaka kupelekea kuvunja muungano. Muungano wetu, niseme tu kwa kumalizia kwamba muungano wetu ni muhimu. Hilo ndio mnataka kuelewa waandishi wa habari. Muungano wetu ni muhimu, na kwamba mimi nimesema toka mwanzo na ukubali muungano kama ulivyo, na nipende sasa kuwaomba Watanzania kuendelea kubagua watu wa upande mwingine wa muungano si sahihi, hilo sitalikubali. Lakini hata watu wa upande mwingine wa muungano wanaposema wanataka nchi yao wenyewe, ni muhimu wakapima faida zilizoko ndani ya muungano. Kitu kizuri ukiwa nacho unaweza ukakiona kibaya. Siku ukikikosa ndio utasema ni kizuri. Nasema hivyo kwa nini? Namaliza. Mwaka 2016, naweza kukosea tarehe 23 Juni, waziri mkuu wa Uingereza akiitwa David Cameron alikubali wafanye kura ya kujiondoa jumuiya ya Ulaya au kubaki jumuiya ya Ulaya. Hiyo ni nchi inaitwa United Kingdom, mnaowaita Uingereza. Cameroon aliamini kwamba watabaki. Kule ilivyopigwa asilimia 52 wakasema tunaondoka, 48 tunabaki. Cameroon akajiuzuru waziri mkuu, akamkabidhi Theresa May. Vimeisha. Na tarehe 1 Februari mwaka 2020 Uingereza ikajiondoa rasmi jumuiya ya Ulaya. Leo nenda Google, polls zinaonyesha Mei mpaka Mei 23 hii tuliyopo, asilimia 55 ya Waingereza, 55 wanasema tulifanya makosa kuondoka UK. Kuondoka sio UK, kuondoka EU, kuondoka jumuiya ya Ulaya. Asilimia ngapi? 55. Asilimia 31 wanasema tulifanya vizuri. Wengine ni undecided, hawana jawabu, hawajui kama walifanya vizuri au vibaya. Umeona hizo asilimia? Wanaweza kaenda miaka 5 10 ijayo, asilimia 80 wakasema tulifanya makosa kuondoka jumuiya ya Ulaya. Na waeleza haya ili watu wapate picha ya haya mambo yanavyokuwa, au sio? Yanakwenda yanabadilika. Kwa hiyo kubwa niseme tu waandishi wa habari kwamba mimi binafsi kama mpenzi wa muungano nataka kuwashauri wale wa upande wa, niwe wazi, wa Zanzibar wanaotaka nchi yao, wakae wafikirie mara mbili. Faida za muungano ni kubwa kwao, kwa Zanzibar, na ni mimi binafsi, au sio? Ni kubwa. Kuungana ni vizuri zaidi kuliko kujitenga kama nchi, ila ni haki yao kuzungumzia hilo wanalozungumzia la kuwa nchi yao, kama anavyosema Othman Masoud Othman, si ndio? Kwamba wawe na nchi yao. Nimelisikia Jussa na wengine wamekuwa wakilizungumzia tuwe na nchi yetu independent Zanzibar, lakini nafikiri tubaki ndani ya muungano. Kwa hiyo mimi nabaki katika hilo. Nadhani nimekujibu. Naweza nikawa sijakujibu sana, lakini nafikiri nimeweza kukujibu swali lako kwamba shida ndio nayoiona hiyo ni conflicting ideas, conflicting minds, lakini ningependekeza tubaki kwenye muungano kama ulivyo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa Dokta, asante sana kwa jibu zuri ambalo umelitoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.